Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye somo lingine tena, tujifunze lugha ya Kiarabu. Leo tujifunza kusoma herufi za Kiarabu, na leo tujifunza kuangalia herufi ya Kiarabu yoyote juu ikiwa na mstari huu ambao unaitwa fatha, kama ubao unavyosomeka. Somo la pili, fatha. Fatha ni mstari mfupi juu ya herufi, hutumika kama vowel, yani irabu a au vowel a. Nadhani nikisema hivi utakuwa unanifahamu sana kama unajua kusoma Kiswahili au unajua kusoma herufi za Kizungu. Somo la leo ni jepesi sana, wala halina ugumu hata kidogo, sambamba na somo lililopita. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba katika herufi zile za Kizungu au herufi za Kiswahili, hii ni b, hii alifu, hii b au bau, hii harfu tau inaitwa tau, hii thau. Sasa ukiona bau imewekewa mstari huu juu, utaisoma ba, utaisoma ba, ba. Hii peke yake huitwa bau, ambayo ni sawasawa na herufi B. Nimekuwekea katika somo la kwanza, utaona. Ukiona huelewi somo hili, itakupasa kurudi kwenye somo la kwanza. Somo jepesi sana. Tulisema kwamba herufi bau ni sawasawa na herufi B, herufi tau ni sawasawa na herufi T, herufi thau ni sawasawa na herufi TH na kuendelea herufi zote hizi ni za mfano tu. Sasa basi, ambacho leo nitakufundisha ni nini? Ni kujua hii bau ikiwa na huu mstari ambao tunasema ni fatha itasomwaje, na hii tau ikiwa na mstari ambao huu ni fatha tunaita itasomwaje, na hii thau pia ikiwa na huu mstari mfupi hapa juu ambao tunasema ni fatha itasomwaje? Naam, nifuate vizuri. Baada ya tangazo fupi, turudi katika somo.
Tibu maradhi mbalimbali kwa kutumia mafuta ya ajabu sana Shifaa Ib. Ni mafuta namba moja hivi sasa kwa kuondosha maradhi katika mwili wako. Unaweza kutibu figo, presha, ganzi, upungufu wa nguvu za kiume na maradhi mengi katika mwili wako kwa kuchua sehemu ndogo katika unyayo wako. Hii ni kwa mujibu wa maelekezo utakayakuta ndani ya boksi ya mafuta ya Shifaa Ib. Wasiliana nasi kwa namba za simu.
Naam, lillahi alhamdu. Nikwambie tu kwamba tumesema herufi bau, tau, thau. Bau sawasawa na b, tau sawasawa na t, na herufi thau sawasawa na th katika herufi za kawaida. Alafu kuna harfu jim. Harfu jim sawasawa na g na j, G au J. Sasa nisikilize vizuri. Huu mstari unaouona hapa juu ambao unaitwa fatha ni sawasawa na irabu a au vowel a. Tunafahamu kwamba mbele ya b au ba, ba hii ukiweka fatha inasomwa ba, na vile vile hii herufi bau ukiwekea hii fatha inasomwa kwa sauti ya a, kwa hiyo itasomwa ba. Na hii tau ambayo ni sawasawa na t, ta, t ukiwekea a inasomwa ta, vile vile herufi tau ukiwekea fatha inasomwa ta. Vile vile herufi thau sawasawa na th tumesema ni maarufu kwa sababu somo lililopita tuliyasoma hayo. Vile vile ukiwekea fatha ambayo huku katika herufi za Kiswahili tunasema a au a, wazungu wanasema a, Waswahili wanasema a, vowel a, ambayo hii vowel a katika herufi za Kiarabu ni sawasawa na hii mstari wa juu ambao tunasema ni fatha. Moja kwa moja tumefahamu kusoma herufi zote hizi kwa kuzingatia tu kwamba utaisema herufi hiyo kwa sauti ya a. Kwa mfano hii hapa alifu utaisema a, Hii hapa bau utasema ba, hii hapa tau, na ikiwa na mstari fatha juu inasomwa ta. Vile vile harfu thau ikiwa na mstari juu utasoma tha. Vile vile harfu jim ambayo ni G au J utaisoma ja, utaisoma ja. Lakini nitakwambia kitu. Waarabu katika mazungumzo ya kawaida, sio katika vitabu vya kisheria kama vile Qur'ani, Injili, Zaburi, Taurati, huwa hawaisemi kwa ga, wanaisema ja, ja, herufi jim, sio jim. Maana sisi wabongo bwana, sisi Waswahili tumezoea kusema kwa je, ja, jiju, ja. Hapana, ni ja, ni ja. Kwa hiyo wanaitamka kwa ga, wanaitamka kwa ja. Sehemu ya ga wanatumia kuandikia herufi jim, na sehemu ya j yatumika herufi jim. Kwa hivyo vile vile hii harfu jim ikiwa na fatha inasomwa ja, herufi hau ikiwa na fatha inasomwa ha, herufi khau ikiwa na fatha inasomwa kha, herufi dali ikiwa na fatha inasomwa da, harfu dhali ikiwa na fatha inasomwa dha, harfu rau ikiwa na fatha inasomwa ra, zau ikiwa na fatha inasomwa za, sini inasomwa sa, shini inasomwa sha, swadi inasomwa swa. Kumradhi, dwadi hapa sijaiweka nukta. Harfu dwadi, dwadi ile dw inasomwa doa, harfu tau inasomwa ta, harfu dhau inasomwa dha, harfu aini inasomwa a, harfu ghaini inasomwa gha, harfu fau inasomwa fa. Qaf inatamkwa kwenye koo huku ambako imetamkia kha, inasomwa qa, qa. Kafu inasomwa ka, lam inasomwa la, mimu inasomwa ma, nuni inasomwa na, wau inasomwa wa, hau inasomwa ha, hamza inasomwa a. Hii hamza na alif inasomwa kwa sauti moja a, na kimsingi hii huwa haikai fatha, hii alifu huwa haikai fatha. Tena kuona huko mbele, hapa tumeweka kwa ajili ya kufundishia. Yau inasomwa ya, yau inasomwa ya. Sasa basi, ukitaka kuandika baba kwa herufi za Kiingereza, za Kiarabu utaandika hivi ba ba. Unaona eh? Ukitaka kuandika bata utaandika hivi ba ta, bata. Utaandika hivyo, utaandika bata, bata, utaandika ba ta. Jalala tunatumia jim alafu lam alafu lam. Jimu hii hapa ja, jimu yenye fataha, alafu lam inakuwa jala, alafu lam tena hivi jalala. Nadhani unaweza kuunganisha herufi hizi zote ukatengeneza maneno hata 10 yenye kuleta maana, ukazikusanya herufi 3 4 zenye ukaunga maneno yenye kuleta maana. Kwa mfano hapa baba, umeona hizi hapa taa zingekuwa mbili ingekuwa tata, unaona eh? Kwa hivyo unaweza kuandika maneno mbalimbali sasa, au kusoma herufi zote zenye fatha ukiziona katika kitabu cha Kiarabu. Hizi herufi pia huwa zinaandikwa nusu nusu na kuunganishwa, yaani bau inaunganishwa na tau na thau. Kuna aina ya uunganishaji nitafundisha, lakini kwanza zoea kuona herufi ikiwa na fatha na namna gani utaisoma herufi ikiwa na fatha. Herufi ya Kiarabu ikiwa na fatha utaisomaje? Utazingatia ni kwamba herufi zote hizi tumeziwekea herufi mbadala katika somo la jana. Kwa hiyo hiyo herufi ya chini utakayoiona ndiyo inayowakilisha herufi ya juu katika herufi za Kiarabu na namna ya kutamka kwake. Na mwisho wa somo la jana tuliweka herufi tha, u, jim kadhalika tuliandika pembeni yake. Kwa hivyo basi utasema kwa mfano karama. Ili tuandike neno karama inatakiwa kafu yenye fatha, inatakiwa ipatikane kafu yenye fatha, ipatikane rau yenye fatha na mimu yenye fatha. Karama, karama, karama. Za e, Katika herufi za Kiswahili hii hapa inawakilisha K. Utaona katika jana kwa tumesema hii hapa M, hii hapa R. Kwa hiyo hii ukiwekea vowel A inasoma kwa sauti ya A, sawa sawa na hii kafu ukiwekea fatha inasoma kwa sauti ya A. Mimu ukiwekea fatha ni sawa sawa na M hii umeiwekea vowel A, kwa hiyo itasoma kwa sauti ya ma. Vile vile re, rau ukiwekea fatha inasoma kwa sauti ya ra, kama vile ambavyo ra e r ungewekea vowel a au irabu a. Unaweza ukataka kuandika dhamana. Dhamana utaandikaje? Utatumia dhali, dhali, dhali fatha, dha, dhali fatha inasomwa dha, mim yenye fatha dha ma, na nuni yenye fatha, nuni inawakilisha n, tulisema jana. Kwa hiyo itakuwa dhamana, dhamana. Somo letu ni jepesi na limekwisha. Hivi basi tuna uwezo wa kuandika maneno mengi sasa ya Kiarabu. Mimi pamoja na wewe tunaweza kuandika maneno kwa herufi za Kiarabu na tukayasoma, mimi pamoja na wewe. Hapa hakuna maajabu wala sio uchawi. Wewe ndio unabadilika sasa, unakwenda kujua na kuelewa namna ya kusoma herufi hizi za Kiarabu. Ndio tayari hivyo maisha yako yanaanza kubadilika na unaongeza lugha nyingine katika maisha yako. Kwa mfano, tunataka kusema tuunganishe herufi kadha wa kadha. Kwa mfano, sasa sini yenye fatha inasoma saa. Kwa hiyo tukiweka mbili itakuwa sasa. Unaona hawa unaweka he yenye fatha, hau yenye fatha inakuwa ha, alafu pia wau yenye fatha inakuwa hawa. Sawa. Neno jingine tunaweza tukaweka yaya. Mtu anaelea watoto huitwa yaya, mlezi wa mtoto. Kwa hivyo tunaweka ya u yenye fatha na ya u yenye fatha inakuwa ya ya. Hii hapa inasomwa ya. Vile kaka, mkubwa wa mtu wa kiume katika kuzaliwa ni kaka yake. Ka ni hii hapa, kafu yenye fatha ambayo ni ka sawasawa na k yenye a. Hii vowel fatha, vowel a, hii vowel a irabu a ni sawasawa na fatha. Kwa hivyo hii hapa ni ka, ukiziandika mbili inatokea kaka, ka ka. Jaribu sasa kuandika maneno ya Kiarabu kwenye daftari yako insha Allah taala. Karibu kwenye somo jingine tena na Mwalimu Jaafar Mtavassy, tusome herufi za Kiarabu. Somo linalofuata litahusu kasra. Kasra ni nini na inakuwaje katika herufi na namna ya kuchanganya baina ya fatha na kasra. Karibu tena.